Jina langu naitwa Steven Ndung'u, na kulingana na maoni yangu hizo sheria upande sehemu nyingine inaweza zuia ajali barabarani, sababu unajua kila pahali hata kwa nyumba lako kama hakuna sheria unaweza pata mambo pande zingine zinaenda mlama, watoto wanakosa kutii wewe. Kwa hivyo hata kwa barabara wakati huu unapata kuna watu ambapo kama mimi ni mwendeshaji gari, unapata gari langu nikiwa nimeenda spidi ya 80, unapata kuna gari imekuja imepita wewe, kama gari la abiria la matatu imepita wewe, unashindwa hiyo gari kwani imeenda spidi gani? Kwa hivyo upande mwingine ni vizuri kuangalia pande zote, na tena unapata hizo ajali zingine zinapatikana kwa sababu kuna barabara unapata zingine hazijawekwa alama, unapata kuna bump na hakuna alama pale pale, so hiyo pia huwa inachangia. Ya pili, vile walisema kwamba kuna sehemu ambazo kuna mahali kunajulikana ni black spot, ambapo pengine kuna mahali unapata gari zinaenda zikiegemea upande moja, unapata pale gari huwa hata kuna historia ya mahali pale huwa panatokea ajali kila wakati, lakini unapata hiyo jambo linatendeka kila wakati, lakini hakuna sheria jambo ama hatua inachukuliwa. So hiyo walisema ni kwamba wakienda wakiweka alama kila mahali kuna black spot, wanaweka alama mahali kuna bump. Kama juzi mimi nilipita mahali unapata pale kuna bump lakini haina alama. So hata ni bahati tu mimi huwa siendeshi gari kwa mbio. Kwa hivyo hiyo inaweza saidia upande mwingine, unajua kudhibiti, wadhibiti. So ni vizuri kwamba hata hizo license watu waweze kuangaliwa kwamba ulienda shule ni kweli, lakini sasa ulienda shule kwa muda gani na ulienda shule unaangalia hiyo mambo yote, ndio unaona kwamba kuna watu ambao wako pale ni madriver lakini hawajapita kwa shule, lakini sababu amekuwa kwa hiyo muda kwa muda kwa gari kwa muda, anaona kwamba hata yeye ni dereva. So hiyo pia inaweza saidia waangalie wao watu, sio unatoka kwa conductor unaenda kwa kuwa driver na labda huko shule pengine umeambiwa kwa hii gari utakuwa na peleka kwa car wash, ama driver ameenda lunch anakuambia peleka enda school, unasema umejua kuendesha gari. Hiyo pia inatakikana iangaliwe sana.
Kulingana na mimi, kitu cha kwanza, hongo hiyo kitu ya kando. Oh, because from okay, apart from Kenya, ukienda pale nje, nchi za nje, kitu kama hongo hakuna. Kwanza hiyo mambo ya bribes na hii mambo ya maaskari kuchukulia kubebwa na magari za abiria, hiyo weke kando, wako na gari zao. Okay, jambo lingine waweke bumps kwa barabara hizo ma black spot wanaweka hapo. Black spot si unga, si jiwe tu utaiona pale. Hiyo mwanzo wa kwa hizo waweke bumps. Bumps na kuna wengine tu wanaona tu bumps, wanashindwa bump ni ya kazi gani? Ni ya kusaidia gari kupunguza ile speed yenye alikuwa amekuja nayo. So hiyo ni njia moja ya kupunguza hizo ma accident. Yeah. Then second, watu waingilie sana mambo ya speed governors. Sababu kuna gari zingine unapata gari bado ile imewekwa speed governor lakini imenyongwa. Hiyo bado ni kitu kingine.
Madereva wakuwe careful sana na the real authentication ya madereva. Kusikuwe na hawa madereva rogue rogue. Hawa hawajadhibitika, wale wenye wanakunywa pombe watolewe kwa barabara.
Wakati huu shule zimefungwa, pia hiyo wanatakikana waangalie. Unajua wanafunzi bado ni watoto, sio kwa sababu watu wamesema watu watabebwa zaidi, wanasema watabebwa zaidi, na nyinyi mnaangalia pesa mnawabeba. Hapana, lazima kama gari inasaikana kubeba watu watatu watatu, wabebeni watatu watatu. Tuseme kwa sababu ni wanafunzi mbebe wanne wanne, alafu tena unapata wakati umebeba wanne wanne, hiyo gari hata ile weight yake imezidi. Huyo mtoto bado ni mtu mzima, unapata hiyo gari weight yake imezidi. So ya pili, unapata madriver zingine kwa sababu ni wakati wa msimu huu wa watoto wamefunga shule, unapata ile speed wanaenda sababu anataka aende tena na arudie wengine. Hiyo pia tena inaleta shida kwa upande mwingine.